Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo ambao tumeweza kushuhudia jana kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote ziliweza kushambuliana, huku kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kiliweza kucheza soka safi na kujiamini kwamba kinaweza kupata matokeo mbele ya kikosi cha Simba Sports Club. Ndio maana tuweza kushuhudia waliweza kufunguka na kucheza mpira mzuri, lakini kwa upande wa Simba tuweza kushuhudia nao kwa upande wao katika kipindi cha pili waliweza kuishambulia sana Coastal Union ya Tanga, na kwa upande mwingine tuweza kushuhudia Simba kuna baadhi ya nafasi waliweza kuzipata, lakini kutokana na umakini wa ushambuliaji wao, tukiangalia tatizo la Simba kwa sasa lipo upande wa strikers, yani wale wamaliziaji wa mipira, lakini kwa upande mwingine wakashindwa kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata goli mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union Tanga, ambapo tuweza kumshuhudia mchezaji Dennis Kibu aliweza kupata pasi safi katika dakika ya 76 baada ya kazi nzuri kufanywa na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane na kumpasia Dennis Kibu, lakini kutokana na kukosa umakini na pressure ambayo alikuwa nayo, basi aliweza kupiga na mguu wa kushoto, lakini maamuzi ambayo alikuwa na option tatu, huenda labda angeweza kutoa pasi kwa wachezaji wenzake ama kushinda kwa utulivu, lakini aliweza kupiga kisha mpira ukatoka. Sasa lakini kuna matukio ambayo aliweza kujitokeza katika mchezo huu. Tuliweza kumshuhudia mchezaji wa Coastal Union ya Tanga aliweza kupewa red card, lakini kwa upande wa Simba vile vile katika dakika ya 93 tuweza kumshuhudia beki kitasa Henock Inonga Baka Varane aliweza kupewa red card baada ya kumpiga kichwa mchezaji wa klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga Abu Shena. Kwa upande mwingine, huu ndio mjadala ambao siku ya leo tunakusogezea mezani, ambapo ifahamike kwa professional player kama mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane kucheza kichwa, ukiangalia muda uliokuwa umekwenda sana, dakika ya 93, na ukiangalia Simba alikuwa na advantage kwa sababu kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union Tanga kilikuwa kina red card. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda ule muda ambao walitumia kuisolve kesi ya mchezaji Henock Inonga Baka Varane ungeweza kuwapa kitu chochote klabu ya soka Simba, bila kusahau kwa upande mwingine aliweza kutoka nje, kwa hiyo akaikosti timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa professional player kama Henock Inonga Baka Varane, kwa kitendo ambacho aliweza kukifanya si kitendo kizuri, hususan ukiangalia mchezaji ambaye anategemewa ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia performance yake jana ilikuwa nzuri sana, aliweza kukata umeme vizuri, lakini ndio hivyo, kutokana na jinsi ambavyo aliweza kucheza rafu ya kukusudia aliweza kupewa red card na mwamuzi wa kati Rafael Kambi. Kwa upande mwingine ifahamike, mara baada ya mchezaji huyu kupewa straight red card, yani kadi ya moja kwa moja, basi ifahamike hii ndiyo adhabu ambayo atakutana nao kutoka TFF katika shirikisho la mpira wa miguu kupitia kwa bodi ambayo inasimamia ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu alicheza rafu ya kudhamiria na akapewa straight red card. Kwa straight red card, basi ifahamike ni ile kadi ambayo ilitoka moja kwa moja, huenda akakutana na adhabu ya kupigwa faini, kwa sababu mchezo wa mpira si mchezo wa kulipizana, kucheza rafu za makusudi. Kwa hiyo atakutana na faini, kwa sababu tumeshuhudia hata Mukoko Tonombe alivyompiga kiwiko mchezaji John Bocco Adebayo aliweza kupewa straight red card katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii na aliweza kufungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo kutoka ile straight red card ambayo aliweza kupewa mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane, basi ataikosa michezo mitatu ya Simba Sports Club, bila kusahau kwa upande mwingine atapigwa faini kama sikoseni kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania, ndio faini ambayo atakutana nao kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kutokana na kanuni na sheria ambazo zinasimamia mchezo huu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kitendo ambacho amekifanya mchezaji si cha kiungwana na kimeweza kuikosti klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni kutokana na kitendo ambacho amekifanya Henock Inonga Baka Varane kama professional player, unakizungumzia vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.